Tuombe lifti kwenye hayo magari au mnyewe mnaonaje?
Tuondokeni jamani. Hadi twende wewe mdogo mdogo tutapata usafiri huko huko bwana mbele.
Oh, kuna msaada wa IT pale.
Ndio hivyo.
Yaani tunaomba lift ya IT anatoka traffic.
Anatoka tena trafiki. Ni kwa kweli.
Ya kufanya nini?
Au kweli atuma watu.
Kwenda kuomba lift anatoka traffic. Tumeishiwa na pozi, tukaanza kujieleza mara oh. Kati ya
Tunasimamisha gari ya IT tena anakuja trafiki.
au maana IT ni international traffic. Baba, msaada!
Kweli. Anaenda zake kupanda kwenye huyo gigi.
Sawa.
Eh? Oje tuna nini?
Mfanyeje?
Mimi coolant kwanza. Eti anacheka, mimi niko serious.
Ndaro coolant ina shida. Ina shida gani?
Kama ina brink. Oh! Nakubali baba. Nela sasa kujua huyo.
Toka saa ngapi? Sasa si nikwambia muda ule mpaka umwangalie, sasa mpaka mtu anaenda kujua mpaka sasa hivi kweli.
Sasa kama mwangalie Nela wache gari, wewe ni mwehu.
We Naila. Wewe salipitia hapo wewe.
Hapo huko kama enda kujua.
Sasa yuko wapi mbona haonekani?
Anarudi wewe. Yeye kama ni
Sasa kwenye gari mimi si nilikuwa nimebaki, si nilikuwa naangalia gari, wewe ungeenda kumcheki Naila muda ule.
niache jua ni mtu mzima. Nikamcheki tu wawili, nikiingiwa na tamaa.
Naila!
Wewe kama unaenda kumcheki nenda wewe, ukiingiwa na tamaa mimi usinitaje.
Hemu acha bana, hemu njoo bana umtafute bwana Naila.
Ah, wewe unachotaka nakijua. Nenda tuko.
Sasa mtu ameenda huko peke yake, sasa anachokitaka ni nini?
Na post ulienda. Na post mtaniambia mlikuwa mnafanya nini?
Alafu ndaro acha ujinga mwanangu. Acha ujinga, acha ujinga.
Nakujua Shafi kwa matamaa yako. Toka hapa. Nakujua ndugu yangu Mashavu, nakujua.
Ah, basi tumtafute Naila.
Wewe unachokitafuta wewe mtafute Naila, unachokitafuta kwa Naila ndo nakijua.
Twende basi yote. Sasa ameenda toka muda ule, unajua sasa mpaka sasa hivi ni muda gani?
Nakijua unachokitafuta, nenda, nenda baba, nenda. Sisemi kwa mtu, nenda.
Ah, sasa kama maamuzi yako basi poa.
Nenda bwana.
Ah, si ndio nataka hivyo.
Isa moja kasoro hatujapata msaada. Guys.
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 Tuokoeni guys. Gari hiyo.
Omba msaada Ndaro. Guys.
Guys. Ukiona mafundi wako zaidi ya wawili chini ya gari, amelala blaza. Watatu fundi yule pale. Leo tunalala. Ukiona mafundi washafika watatu wameingia chini ya gari, kumwamua ondoki, niamini mimi.
Tunaheshimiana hata wakibaki.
Umeshaingia watatu?
Wapo watatu sasa hivi. Yaani fundi ambaye tunategemea tupe msaada sisi na yeye kwa anaomba msaada. Mbona unaondoka? Anachukua spana. Imegoma ile kuingia una nini?
Tujaangalia mpira, hatujui matokeo lakini tuna uwezo wa kuchambua mpira na uka make sense.
Kabisa.
Ndio kesi maana naongea kila siku jamani, kuchambua mpira ni haya mawili tu, uweze kuongea na ujue misemo.
Misemo michache tu ikiwa kichwani ukajua
Kuna msemo kama tactics,
chemistry,
overlap,
tackling,
kuna physical,
counter attack.
alafu kuna mingine tutajua humo ndani.
Mwenyewe tutajua
Sasa sisi tunaweza kuchambulia game ambayo imechezwa na ni kwa nini wametoa draw kipindi cha kwanza. Hatujaiona game hiyo, tunaenda kuchambulia ni kwa nini wametoa draw kipindi cha kwanza.
Cha kwanza.
Mwalimu, unahisi ni kwa nini wametoa draw kipindi cha kwanza?
Ndio. Kwanza uzembe ulianza kwenye backline za pande zote mbili, si ndio? Kwa sababu walikuwa, unajua beki zinakaa hivi, sawa? Ushanielewa? Huyu akienda kushambulia, sawa, inatakiwa huyu naye aende kufanya mashambulizi. Kwa hiyo huyu na huyu wanatakiwa wawe na chemistry. Ushanielewa? Huyu anafanya coverage, hao wakiwa wamepanda, hao wakafanya hicho hicho.
Okay.
Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo nguvu inaenda ina cancel. Ndio maana kipindi cha kwanza wameonekana kupimana nguvu.
Okay. Na ukija kuangalia vizuri hapa unakuja kugundua beki yuko hapa, si ndio?
Ndio,
Huyu hapa ni wing. Ni kwa nini walishindwa kupata magoli? Ni kwa sababu kipindi huyu backline inapanda, huyu wing alikuwa anaganda, goli liko hapa hivi, anaganda.
ndio,
Kwa hiyo huyu midfield ikija ikakaa hapa, huyu wing akapanda hapa hivi, huyu akakaa hapa, huyu akitaka kuingia ndani aende kwa overlap ili pia atakao kuja hapa aweze kufunga, anakuta hii beki imemzuia. Kwa hiyo hii kazi ilikuwa nyepesi kwa sababu huyu midfield iko hapa, imekuja hapa, huyu atakiwa azungukie hapa aje akae hapa, ushaelewa?
ndio.
Kipindi huyu amekaa hapa, huyu akipiga mpira hivi ka overlap ndani, huyu anakuja la ana score. Kwa hiyo naamini kipindi cha pili mwalimu ataenda kufanya mabadiliko ili hawa waweze kuwasiliana vizuri.
Na
Unafikiri wafanya nini ili waweze kupata matokeo kipindi cha pili?
hapa sasa inatakiwa itokee mtawanyiko, sawa, ambapo backline zicheze position yao, midfield zicheze position yao, sawa, alafu wanaitwa watu wa kufanyaje hao, forward line pia wakicheza nafasi yao, kutakuwa na chemistry ambayo beki anamsaidia midfield, forward anawasaidia midfield, midfield anaweza akascore.
No.
Yes,
Na nafikiri kitu cha mwisho ambacho labda wanatakiwa kukifanya ili waweze kupata ushindi ni hizi ni midfield, huyu ni back, hii ni middle, hii ni wing.
ndio, sawa
Ili waweze kuscore, mimi nafikiri cha kufanya ni kwamba huyu si yuko hapa hivi, huyu anatakiwa wote wajae ndani ili kumvuta huyu aingie ndani.
kabisa
Akishaingia ndani huyu atatanuka, si ndio?
kabisa,
Lakini kumbuka huyu amebaki mwenyewe hapa. Akiwa anapanda hivi, huyu atakuja kumkaba hivi, atapiga tackling. Huyu atafanyaje? Ataruka. Ushanielewa? Atabaki tayari pako empty. Kumbuka huyu alibaki mwenyewe na uwezo wa kuoverlap na kukaa hapa physical. Si ushanielewa?
ndio,
Kwa hiyo akipiga pasi kaja hivi ni rahisi kupiga ikascore goli. Nafikiri kipindi cha pili kitakuwa kizuri na kitakuwa na mvuto, kitakuwa kitamu kwa sababu tayari na kila timu ishajua makosa ni ipi imefanyika, ni kipi cha kurekebisha ili iweze kupata matokeo.
barabara kabisa, ndio. Sasa hapo hapo kuna muda kama wamepewa dili la tangazo au wao watangazaji wanataka kuhusisha mpira na tangazo. Yes, nikukumbushe kitu hii ndalo game inavyoendelea, una mfano gani wenye uhalisia na maisha ya kawaida?
Mfano ambao naweza kusema wenye uhalisia ni kwamba hizi timu zote unavyoziona mpaka sasa hazijafungana, ni kwamba ukuta uko vizuri.
Ndio, Ndio.
Ukuta uko vizuri wa timu zote mbili.
Ndio.
Na ili ukuta wako uweze kuwa vizuri, umeimarika, lazima uwe na ulinzi.
Ndio, lazima uwe na ulinzi. Ndio.
Sasa kwenye ukuta ulinzi ni mmoja tu, ni Magic Builders International.
Ndio. Ndio.
Ambapo ukiwa ukuta wako ushaujenga vizuri, unataka kuufanyia finishing, unataka kupaka rangi, kabla hujapaka rangi yako, hakikisha unapaka white skim wall putty, ambayo kazi yake ni kulinda wale bakteria wasishambulie rangi yako kwenye ukuta, ili ukuta uendelee kuwa imara, rangi yake endelee kuwa imara milele na milele.
Ndio. Finishing. Rangi. Wall putty. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo hawa watu wanatakiwa kuingia na spirit ya white skim putty ili waweze kupata ushindi kirahisi.
Ya white skim wall putty. Naam, niwarudishe twende tukaangalie live mechi yetu kabumbu ikiwa inaendelea, sisi tunaendelea kupata gahwa.